Kuangalia channel yetu na kutupa maoni yako,
Okay, asante.
na tutaendelea kuwategemea sana huko mlipo kwa ushauri namna ya kuweza kufikia soko humo wakati huu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda akiwa katika ofisi kuu za Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro kwa ajili ya kuzindua rasmi mfumo wa utalii mtandao, ameuelezea ubunifu huo kama njia bora kwa sasa katika kuwafikia watalii ulimwenguni sambamba na kukabiliana na changamoto za kibajeti hasa katika kipindi hiki cha ukosefu wa wageni kutokana na janga la corona.
Kwa namna fulani mnachangia kwa afya za akili zao, sio jamani? Kwa wanajua kwamba Ngorongoro, mamlaka ya Ngorongoro na Tanzania kwa ujumla ni wadau, tunashikamana, tuna solidarity katika kipindi hiki kigumu. Hilo la kwanza ambalo nadhani ni zuri sana, na mmesema kwa wale watakaopenda kuchangia kuendeleza hifadhi watakaribishwa, lakini watu watakaotaka kuangalia tu, nimemsikia huyu alikuwa anazungumza kutoka Paris, anasema sisi tunafurahi huku tunachoka. Alikuwa anazungumza Hamza kutoka London. Tunaangalia television muda wote tu, kila ukiangalia television corona. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kuangalia kama hivi, unaangalia ndege, utaangalia wanyama kutoka Ngorongoro, kidogo inakupa mtizamo mwingine.
Kamishna wa uhifadhi katika Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, Dr. Fred Manongi, amesema matumaini yaliyopo ni kwamba kwa kiasi mfumo huo utasaidia kukabiliana na anguko katika sekta ya utalii baada ya janga la corona, ambapo kwa sasa inaweza kupita siku pasipo kuwepo na mtalii hata mmoja katika eneo zima la hifadhi.
Wataweza kuona mambo ambayo yanaendelea kule Ngorongoro Crater, maeneo ya Ndutu, lakini na maeneo yetu ya Olduvai.
Na kwa hiyo kipindi hiki kimekuwa kigumu sana. Sisi tumeona ni fursa vile vile kuwapata hawa wateja kwa njia ya mtandao.
Uzinduzi wa mfumo huu umeenda sambamba na majaribio ya kuunganisha wadau mbalimbali waliopo katika miji ya Paris, Ufaransa na London, Uingereza, ambapo wameshuhudia mubashara vivutio vya utalii kwa njia ya mtandao. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.